Na skills ambazo nilizipata kwa kipindi hicho ndizo ambazo zimenijenga mpaka kufikia umri kama huu, kwa sababu mambo mbalimbali ambayo na nyinyi mnayafanya, kwanza alijengea kujiamini, lakini kujitambua, kujituma katika kufanya kazi mbalimbali kama usafi wa kwako mwenyewe. Nakumbuka wakati tunasoma sekondari tulikuwa tunachunga, tulikuwa tunalima, tulikuwa tunafanya usafi na activity zote ambazo zinamweka kumjenga mtoto akitoka shuleni aweze kujitegemea bila kuwa na msaada mwingine. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 kwa dhati ya moyo wangu na niwashukuru sana kwa kuandaa kitu kama hichi na zile activity zote ambazo nimezipata. Niseme tu nitamfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya salamu hizi na kumsimulia yale yote ambayo nimeona. Wito wangu, pamoja na changamoto ambazo mnazozipitia, natamani sana nione watoto wengi wanajiunga na chama hichi. Hiyo nawachia kama challenge kwamba kwenye mashule ya msingi kama mkiweza, nimesikia pale kuna watoto mpaka wadogo wa nursery, kama mkiweza mkawajengea uwezo kuanzia huko, mkajitanua zaidi kuanzia mtoto anapokuwa mdogo, shule ya msingi na sekondari, na hiyo inamjengea mtoto kujiamini. Kwa haya ambayo nimeona hapa, unaona kabisa hawa watoto ni tofauti na mtoto mwingine kutana naye mtaani. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Jambo lingine niseme tu, mimi nimekifahamu hichi chama kama wiki mbili zimepita na nikajaribu kudodosa dodosa, kwa kweli nikaona activity mbalimbali ambazo mlikuwa mkizifanya. Naomba niwahakikishie kama ambavyo risala imesoma hapa, tutashirikiana na nyinyi katika kazi zozote zile za kitaifa kuanzia sasa hivi. Na ofisini pale ni ofisini kwenu. Kwa kama mna shida jambo lolote lile mnalohitaji ofisi iweze kusaidia, itie baraka zake, itie mkono, mnakaribishwa muda wowote kuanzia sasa. Mkienda mahali mkakwama au kukwamisha, tupeni taarifa, sisi tutawasaidia. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana na nyinyi na sisi tupo tayari na taratibu zote, chochote kile mtakachokihitaji kutoka kwetu kama serikali tutawapa ushirikiano pamoja na activity zote za kitaifa. Maanake watu wengi walikuwa wakichanganya, hata mimi nilikuwa nikichanganya, kuna scout kumbe kuna girl guide. Sasa hichi nilikuwa sielewi, lakini kwa sasa hivi nimeelewa, nitaenda kukifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwashukuru sana kwa nafasi hii, kwa sababu na mimi mmenipa elimu na sisi kama serikali mmetupa elimu na nafasi ya kipekee ambayo mmetupa sisi kuwa sehemu ya shughuli hii. Niwahakikishie ushirikiano mkubwa, na mtakaposika mahali popote pale mnakaribishwa, na sisi tuko pamoja na nyinyi na tutaendelea kuwasiliana zaidi na zaidi na zaidi kuanzia sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Siku ya leo tuna hafla fupi ambayo tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani. Adhimisho hili huwa linafanyika kila mwaka, lakini likiwa na lengo kuu ambalo kila mwaka thimu yake inabadilika, lakini hasa hasa kusudi ni kumsaidia mtoto wa kike aweze kusikika au kupaza sauti asikike.
Hii inaturudisha nyuma kwamba utamaduni wetu ulikuwa kidogo, mtoto wa kike alikuwa kama ni mtoto wa jikoni wa mama, lakini sasa hivi tunaona taratibu elimu imeanza kufikia jamii, wajamii wameelewa, na sasa hivi mtoto wa kike pia anashirikishwa katika maamuzi na majukumu mbalimbali ambayo ni kwa maendeleo na ya taifa letu. Ile kwamba elimu kwa jamii imechangia sana kufanya jamii itambue kwamba kumbe mtoto wa kike ana haki sawa na mtoto wa kiume. Na tunapoongelea mtoto wa kike hatumaanishi kwamba ni mtoto wa kike tu, lakini jicho letu hata kwa mtoto wa kiume lipo, isipokuwa kwamba mtoto wa kike hapo awali alikuwa kidogo karudi nyuma, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba angalau mtoto anainukia na wote karibu wanapewa haki sawa. Mwaka huu inasema kwamba andika story, hadithi yake huyu mtoto. Kwa hiyo hadithi ya mtoto wa kike iweze kuwa funzo kwa watoto wengine watakaoisikia, watakaosoma, waweze kujifunza kitu. Sidhani kama kuna mtu ambaye hatakuwa na hadithi ya kuweza kumwelimisha mwenzie. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa huyu na kwenda kwa yule, ili hatimaye tuwe kitu kimoja na watoto wa kike waweze kufikia lengo ambalo tumekusudia.
Siku hii adhimu ya mtoto wa kike duniani, sisi kama Girl Guide Zanzibar, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza, tumeamua kuja kushiriki kwanza, tuone wenzetu wanafanya nini, ili na sisi tuweze kufanya kitu kizuri, na sio leo tu kwamba tutamalizia hapa, tukirudi tuna function pamoja na watoto wetu.
Tija baada ya Girl Guide imesema ni mwaka mmoja imekuja Zanzibar.
Yeah.
Baada ya Girl Guide kuja, pana green light gani imeonekana?
Kwanza kikubwa zaidi na ambacho tunasifia kushinda mikoa mingine yote, Zanzibar tumeweza kupata wanachama wengi haraka. Mwaka jana tu tayari tumeweza kwa mkoa tu ule wa Mjini Magharibi, sababu Zanzibar kuna mikoa mitano, mitatu iko Unguja na miwili iko Pemba. Lakini tumeanza na mkoa mmoja wa Zanzibar, tayari tuna wanachama 125 kwa muda mdogo sana tu ambao tumeweza kufanya, yani kuongeza ile nini, kushajiisha watu kuingia katika chama. Tunashukuru sana, na pia tunapata ushirikiano kupitia serikali. Hili ndio jambo kubwa ambalo tunajisifia na pia tunajivunia, kwa sababu wengi wetu tuliojiunga ni walimu. Kwa hiyo tunapata fursa nyingi kwetu sisi walimu, na kwa vile tuko na wanafunzi kila mara, kwa hiyo tunapata kuwashajihisha na kukaa nao vizuri, kuwafunza mambo mbalimbali katika Girl Guide.
Naomba niwashukuru wote wote kwa kufika hapa. Ninaanza na hawa watoto pamoja na walimu wao. Utanisamee mgeni rasmi, lakini mimi naona nianze hivyo kwa sababu kama tungemkaribisha mgeni rasmi alafu hapa tukakuta wote wamekataa kuja, wamegoma, tungefanyaje? Tusingeweza kuwa na siku kama hii, si ni kweli?
Ya akupiga
Kwa hiyo mimi kwa namna pekee na kwa moyo mkunjufu nawashukuruni sana sana wote mlioweza kufika, watoto kutoka shule mbalimbali, kutoka wilaya mbalimbali, viongozi wenu, walimu na wote ambao mmeweza kushirikiana na sisi.
kuna vingapi sawa sawa.
Nilitakiwa bila kukosea kuwashukuru wale wote ambao wanawawakilisha wale washiriki wetu. Bila kuwa na washiriki huwezi kufanya kazi peke yako. Kwa hiyo hawa wawakilishi wa washiriki mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika majambo mbalimbali, naomba nitoe salamu za shukrani kwenu kwamba mmekuwa na sisi katika siku hii maalum sana, siku hii yetu ambayo sisi watoto wa kike, watoto wa na Tanzania Girl Guide tunaitumia rasmi kusherekea mtoto wa kike duniani. Kwa hiyo naomba sana wawakilishi wetu mtufikishie salamu zetu kwa viongozi na kwa mashirika yote ambayo wameendelea kuwa washiriki wetu, hata wale ambao hawakuweza kuja kwetu, lakini tunajua kwamba mko na sisi. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati sana kwa wote, na kwa shukrani hizi tunataka pia kuwakaribisha wengine ambao bado si washirika wetu, lakini wapende kujiunga na sisi ili tuendelee kuwa imara katika shughuli za kumlea mtoto wa kike na kumwandaa kwa shughuli mbalimbali.
Kwa mtoto wa kike inaweza kutusaidia kujiongoza, kuja kuwa mama bora baadaye na kuweza kujifundisha kuwa na lishe bora, kutengeneza lishe bora na kufanya mtu uwe na hedhi salama. Kwa kusema kweli, Girl Guide ilianzishwa na Baden Powell, na baada ya hapo aliamua kuweza kumwachia dada yake Agnes Powell. Na kusema kweli nimeweza kujifunza vitu vingi kwa siku ya leo. Nimeweza kujifunza kuwa Mama bora mbeleni na kuweza kujifundisha kutengeneza lishe na kuweza kuwa na hedhi bora kwa nitakavyo kwenda kufikia. Asanteni kwa siku ya leo, nimejifunza.